Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tunashukuru kila kitu kimekwenda vizuri.
Kila kitu kimekwenda vizuri, mmepata sare vile.
Yes, kwa sababu kwanza tuliwashinda nje ya uwanja, mnakumbuka ile vuta ni kuvute yetu. Kwa hiyo tuliwashinda nje ya uwanja na tumeonyesha leo hawana uwezo pia wa kutushinda ndani ya uwanja. Na nadhani mmeona mchezo ulivyokwenda, spirit yetu ilikuwa juu, na kwa bahati nzuri tangu tulipoanza dhidi ya Pamba tukaanza kupata ushindi, na hii leo imetudhihirishia kwamba timu yetu sasa imeanza rasmi ligi, kwa sababu kupata sare dhidi ya Simba Sports Club akiwa nyumbani kwake, nadhani kila club kwa ligi yetu sasa ilivyokuwa ngumu ungeweza kufurahia matokeo haya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahia matokeo haya, lakini sababu kubwa za kufurahia ni kwamba tumewashinda nje ya uwanja na ndani ya uwanja wameshindwa pia kutushinda sisi. Hilo ndio kubwa kwetu tunalofurahia wana Mangush.
Kwani mipango ilikuwa ni kupata sare hii leo?
Hapana, haikuwa kupata sare. Lakini alama moja mbele ya Simba Sports Club hii kwetu sio mbaya, ni nzuri kwetu kwa sababu hatukupoteza huo mchezo.
Mmekuja mnayochukuliaje Simba Sports Club?
Sisi tulitaka kuwatafsiria ile maana halisi ya ule msemo wao unaosema ubwela nini?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, eh? Ubaya ubwela wao hawajui maana yake. Wao wanaimba tu ubaya ubwela, ubaya ubwela, hawajui maana yake. Maana ya ubaya ubwela ni unaweza ukamfanyia mtu chochote na asikufanye lolote, kama sisi ambavyo tumewafanya wao kitu kibaya na hawakuwa na uwezo wa kutufanya chochote nje ya uwanja. Tumeingia ndani ya uwanja pia hawakuwa na uwezo wa kutufanya lolote. Hiyo ndio maana halisi ya na tafsiri halisi ya ubaya ubwela.
Bwana, kipindi cha kwanza tumeona mmeruhusu magoli mawili, lakini mliporudi mmerudi mkiwa bora mkapata magoli mawili pia. Nini ambacho kilikosekana kwenye kipindi cha kwanza badala ya magoli hayo?
Ile inaitwa fox style. Ukienda ukiangalia namna mbweha anavyowinda unaweza ukadhani hawezi kupata ile nyama, lakini at last mwisho huwa ndio anakuwa yeye mshindi, kwa maana anapata ile nyama, na ndio mtindo wa fox style, wala usiwashangaze. Tumeanza kwa kufanya vibaya hata ligi, lakini mwisho wa siku tutakuja kupata tiketi yetu ya kimataifa kama msimu uliopita. Si mnakumbuka tulianza vibaya, lakini mwisho wa siku tukakata tiketi ya kimataifa. Huo ndio mtindo wa mbweha anapokuwa mawindoni. Kwa hiyo isiwashangaze kufungwa magoli mawili alafu tukarudisha, no problem. Na tulikuwa tunafunga la tatu, kila mmoja ameona. Au hamkuona jamani? Kila mmoja ameona tulikuwa tunakwenda kufunga goli la tatu.
Tulikuwa tumezoea kuona kawaida yako kutoa ahadi kabla ya mchezo, mara utauza ice cream kwa mechi ya Azam. Kwa Simba hatukusikia kauli hiyo, lakini mmepata sare. Pengine ilikuwaje? Kauli au haukuwa na kauli mbiu?
Sikutoa ahadi mbele ya hadhara kama ambavyo huwa anafanya, lakini nilimwambia Hassan Hassano kama Simba ikitufunga na kwenda pale Ubungo kwenye ule umeme wa grid ya taifa pale na kwenda kushika umeme pale, nilimwambia hivyo Hassan Hassano na nikamwahidi, na baada ya mpira nimemfuata bwana mzee, ananiambia bwana, nimekubali, asante.
Uzuri wanapenda watu kwamba huko unatekeleza ahadi zako.
Huwa mimi sisi waungwana, watu wa Tanga waungwana, ukiahidi unatekeleza. Hata Hassano kama angetufunga hapa, ingekwenda kukamata umeme pale, no problem.
Matokeo haya yanawapa nguvu kiasi gani kuelekea michezo ijayo? Maana yake ni michezo kadhaa mmekuwa mfanyi vizuri.
Rasmi kwanza tunapenda pia kuwaarifu, tulikuwa na tatizo kubwa sana la performance. Haya matokeo yameanza kutuamsha. Tunavyozungumza, baada ya matokeo haya sasa, kwa furaha ya Wanatanga, tunakwenda kutangaza structure ya benchi letu la ufundi. Tutatumia international break kwa ajili ya kuitengeneza timu ili tutakaporudi sasa tuanze kukata tiketi yetu ya kimataifa. Hilo ndilo kubwa lililopo mbele ya Wanamangush, mbele ya wana Coastal Union.
Salamu labda sasa ambazo unatuma kwa wanamangush ambao walikuwa wanatazama mchezo kule Tanga hii leo.
Wanamangush, wana Coastal Union na Watanzania. Lakini pia hii nitoe onyo kwa vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Sisi dhamira yetu kama msimu uliopita ni kukata tiketi ya kimataifa, kwa maana walau kumaliza katika top 4. Wanieni nafasi ya kwanza, wanieni nafasi ya pili, wanieni nafasi ya tatu. We have no problem na hizo nafasi. Lakini kwenye hii nafasi ya nne watu wachie wenyewe.
Tapigana.
Yes, hii nafasi ya nne ni ya kwetu. Tutakata tena tiketi ya kimataifa na inshallah tutakuja kuambiana haya mwisho wa msimu.